Nasema katika mji ama katika mkoa wa Pwani ni vizuri watu kukaa pamoja, na si sawa watu kuanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Leo tunaoyaona yanayoendelea Pwani, kujibizana huyu na jibizana na yule, hayawezi kutujenga. Mimi naamini kiongozi yoyote amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na maadamu ni kiongozi wa Pwani, ana jukumu la kushirikiana na wenzi wao wote ili kuweza kwenda mbele. Mimi leo nataka nikae nizungumze, niseme siasa ya Pwani, siasa ya Pwani, mchango wa Ali Hassan Joho, Waziri Ali Hassan Joho huwezi kuweka kando kwa juhudi ya siasa ya Pwani ambavyo inaendelea. Amekuwa steadfast kwenye chama chetu cha ODM. Tumeona akiwa waziri namna serikali pia inavyomwamini. Lakini mimi nataka kusema nikiwa mbunge wa Jomvu na nikiwa mtu ambaye nimefanya kazi na waziri, akiwa waziri ni mbunge, mimi nilikuwa kansela. Nikiwa mbunge alikuwa governor, nikiwa mbunge tena alikuwa governor. Leo narudi mbunge, yeye ni waziri. Tuna muda ambao tunamjua. Kwa hivyo Mheshimiwa Joho, serikali yamtambua, na wale wale wenye finyange, wenye kupeleka fitina State House na maneno madogo madogo ya hapa na pale haitatusaidia. The power to negotiate as coastal people ni lazima tuje pamoja, ndio tukikaa kwa rais tukisema kuna jambo fulani tutaweza kufanyiwa. Tukiwa a fragmented lot hatutaweza kusikizwa, tutasikizwa kwenye maholi, kisha watu wakaenda zao, hakuna lolote ambalo litafanyika. Kwa hivyo mimi leo nataka kuchukua fursa hii pia vile vile kupongeza vyombo vya usalama. As a leader I must say it. Ni wiki moja iliyopita kulitokea wizi wa bunduki AK-47 na 30 rounds of ammunition. Lakini napongeza polisi wa Jomvu kwa kuweza kurecover bunduki hiyo na zile risasi 30 ambazo waliweza kuzipata. Hii ni ishara kama Jomvu iko safe. Hii ni ishara kama vyombo vya usalama vinaweza kudhibiti katika area yetu. Mwisho kabisa, nataka kuwaombea watu wetu wa Jomvu sana waweze kushikana kama kitu kimoja. Kuna mpango Mheshimiwa Joho anao hivi sasa, amezungumza na Kipchumba Murkomen kuona kuwa wale ambao hawana vitambulisho tuwaandikishe, kisha wachukue kadi za kura ndio waweze kuhesabiwa. Leo sisi twafurahi tukiwa Wajomvu, na mimi nataka kuwatangazia, mimi mwenyewe binafsi nilialikwa Ikulu ya Nairobi na msichana Asma Mohamed alitoka kama kamati ya hapa ili kwenda kuzungumzia kuhusu minority tribes katika siku International Minority Day. Leo hii tumepewa fursa ya kuzungumza na Kindiki DP ili Wajomvu kama vile watu wengine walivyo na code, Wajomvu watambulike katika serikali ya Kenya ili nao wawe na kodi yao. Takbiri! Hii ni kazi Mheshimiwa William Ruto ameamua kuifanya. Nachukua fursa hii nikiwa kiongozi hapa na patron kusema twampongeza Mheshimiwa William Ruto kuondoa vetting. Twampongeza Mheshimiwa William Ruto kwa mara ya kwanza Wajir kutafanyika sherehe za kitaifa. Twamshukuru Mheshimiwa William Ruto kwa juhudi nyingi ambazo leo amefanya. Sehemu yangu ya Jomvu ilikuwa hakupitiki, leo barabara kila mahali zinaendelea kuonekana zatengezeka. Kwa hivyo kumalizia zaidi, tuwafundishe watoto wetu dini na culture yetu ya Jomvu. Asante. Na culture yetu ya Jomvu.